Turasimishe. Ndugu kiongozi, hakuna biashara kama serikali tunapoteza mapato kama biashara ya madalali wa sekta zote, kama biashara za mawakala. Hakuna leseni za mawakala, hakuna leseni za biashara. Lakini leo mtu akiwa na mahindi yake anatoka Songwe, akiwa na mahindi anatoka Sumbawanga, akiwa na mahindi anatoka Katavi, akiwa na mahindi anatoka Mbeya, anakwenda kuuza Dar es Salaam, hata mnunuzi hamjui, hata akimjua anasema nampa dalali. Na yule dalali kuuza gari moja la mahindi anachukua shilingi 10, 300,000 ni mshahara kwa siku moja, kwa gari moja. Na kuna madalali anapokea mwingine hata gari 10 kwa siku, maana yake anapata milioni 3. Sisi serikali baada ya kuona hiyo ni fursa kutengeneza mazingira mazuri, tuwatambue, tuwalipe leseni, tuwape TIN number, wawe kama wafanyabiashara wengine. Tunatafuta majina mabaya, walanguzi. Wakati wakulima au mtu yeyote, wewe leo ukiwa na nyumba yako humjui mpangaji. Ukiwa na nyumba yako unamtafuta dalali, nitafutie mteja bwana, nyumba yangu napangisha. Wewe nyumba umejenga wewe, lakini unajua huna uwezo wa kutafuta huyo mwenye mpangaji. Unamtafuta dalali, dalali anapangisha nyumba, anachukua commission 600,000, 700,000, serikali tupo. Wakati kumtambua kiuhalisia unamtambua, na ndio maana umemtafuta kwamba kutafutie mpangaji wa nyumba, ila kumpa leseni hutaki. Sasa ni vizuri karasimisheni hizi biashara ili tuwatambue kama dalali wa nini, kama wakala wa nini, ili baadaye sio kukusanya tu mapato, lakini tutakuwa tunarasimisha na hao watakuwa ni sehemu ya wafanya biashara, watachangia vipato vyao, watachangia ajira kujiajiri, lakini wataajiri na wengine. Na najua baadhi ya madalali wengine sasa hivi wana viwanda, lakini msingi na hajaacha udalali. Wengine wana mahoteli makubwa, wana mabasi, wana malori. Serikali tunasema hatuwatambui, lakini hatuwatambui kwa mdomo, ndani ya mioyo tunawatambua. Kamuulize mkulima wa zao lolote, akienda Dar es Salaam akipeleka mchele anauza kwa njia gani? Kwa dalali. Akiuza ufuta kwa dalali, akiuza mbazi kwa dalali, soya kwa dalali. Sasa wewe serikali kwa nini huwatambui? Lakini serikali hao kwenye soko la fedha pale madalali tunawatambua. Hakuna mtu anaweza kuweza kuuza hisa wala share bila kupitia kwa dalali. Kwenye sekta zingine madalali hatuwahitaji. Tufikie mahali tuwe wa kweli, tuwasaidie, tuwatambue madalali, tuwatambue mawakala na tuwekee mfumo. Na nataka kwamba tuendeni sasa tukawarasimishe ili tuongeze wigo wa biashara hapa nchini.
Mafunzo haya yamedhamiria kuwajengea uwezo wa maafisa biashara ili waweze kuwa wabunifu katika utekelezaji wa majukumu yao ya kila siku, kwa sababu lengo la idara ya biashara ni kuhakikisha kwamba wanawawezesha na wanakuwa na ukaribu na maafisa biashara ili sasa kuweza kutatua changamoto za wafanyabiashara na kuhakikisha kwamba inawasaidia wafanyabiashara kwa namna nyepesi ya wao kufanya biashara. Kwa hiyo dhamira ya BRELA ni kuhakikisha kwamba kwa kufuata sheria, lakini pia wanahakikisha kwamba wanawawezesha wafanyabiashara kufanya biashara yao kwa urahisi, kuondokana na dhana ile ya kukusanya mapato tu, lakini wanatakiwa wawalee na kuwakuza wafanyabiashara kwa njia ambayo ni rahisi zaidi, ili wafanyabiashara waweze kufanya biashara zao kwa wepesi na kwa urahisi zaidi.
BRELA kwa kuendesha mafunzo juu ya sheria ya leseni za biashara ambayo wameendesha kwa muda wa siku 5. Katika mafunzo haya yametujengea uwezo mkubwa sana sisi kama maafisa biashara, kwa sababu inatuondolea zile tofauti za utendaji kazi katika majukumu yetu baina ya halmashauri na halmashauri.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.